Mji ulifungwa kwa sababu ya Wanaisraeli. Hakuna mtu angetoka wala hakuna aliyeingia. Yeriko mji ulifungwa kwa sababu ya Wanaisraeli. Hakuna mtu angetoka wala hakuna aliyeingia. Bwana Mungu akanena na Yoshua, tazama mji ule wa Yeriko, mkononi mwako nimeutia ufalme wake hata na mashujaa wake. Bwana Mungu akanena na Yoshua, tazama mji ule wa Yeriko, mkononi mwako nimeutia ufalme wake hata na mashujaa wake. Sikizeni, mtauzunguka mji huo mara moja kwa siku 6 mtazunguka, na ya saba mara saba muhuzunguke. Makuhani na wazipulize tarumbeta kwa kelele na agano lake Mwokozi, pasipo silaha ukuta ukaporomoka. Na ya saba mara saba muhuzunguke, makuhani na wazipulize tarumbeta kwa kelele na agano lake Mwokozi, pasipo silaha ukuta ukaporomoka. Mungu unastahili sifa milele, Yahwe uhimidiwe milele zote. Mungu unastahili sifa milele, Yahwe uhimidiwe milele zote. Mji wa Yeriko uliporomoshwa, wakaangamizwa wanadamu wote wenye makataa na mali iliyohumo. Ni Rahabu kahaba na jamii yake waliomo humo, waliokolewa kwa kuficha wapelelezi wake Mungu. Ukuta wa maisha huenda ngumu, unatisha sana, unavunja moyo, usihofu, simama imara kwa Yesu. Ametuahidi atupigania, tukidumu kwake, kwa mapenzi yake tutashuhudia ushindi wa ajabu. Ni Mungu, ni Bwana mwenye nguvu, hakuna lisilowezekana mbele yake. Amini utende asemavyo, ni mwaminifu, ahadi zake atimiza. Ni Mungu, ni Bwana mwenye nguvu, hakuna lisilowezekana mbele yake. Amini utende asemavyo, ni mwaminifu, ahadi zake atimiza. Mungu unastahili sifa milele, Yahwe uhimidiwe milele zote. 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 Mungu unastahili sifa milele,